Karibu msikilizaji katika sehemu ya sita msimu wa kwanza wa simulizi Ngome ya Siri. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya tano, tulishia pale ambapo tulikuwa tuko ndani ya Ngome ya Siri tukiendelea kujua mambo gani ambayo yalikuwa yanajiri huko ndani. Tuliona vijana wawili ambao walikuwa wanatamani kutoka ndani ya ngome ile, lakini walikuwa wanajiuliza kwamba wataweza vipi kutoka. Lakini tulikuwa tunajiuliza kwamba huko ndani inasemekana kwamba kuna pesa nyingi sana. Nani ambaye anaweza kwenda huko ndani na akachukua hizo pesa akatoka nazo nje? Bado ilikuwa ni kitendawili. Lakini mimi na wewe tukawa tumepania kwamba tunaenda kule ndani, tunabeba pesa na ngome tunaivunja. Au sio bana? Basi namna ya kuweza kwenda huko ndani na kumaliza mchezo mzima, lakini tunamkari Raja. Tunaenda naye huyu jamaa. Anaenda kupiga mabondia wote kule ndani kule. Alafu sisi tunachukua pesa tunaharibu na ngome tunachoma moto kabisa pale. Jogoo tunamkata pua, tunamtoa maini, tunauza na sisi. Ala. Basi kaka kutulia ndani ya sehemu hapa ya sita na mengi sana ya kukujuza. Ramani nzima ya safari yetu kwenda ndani ya Ngome ya Siri imechorwa na mtaalamu Amani Hussein Kigoe. Mi director wendo kama kawaida, Captain Luteni Kamanda mwenyewe kwenye kuongoza kikosi cha kuzama ndani ya Ngome ya Siri, kujua siri zote ndani ya ngome hiyo na kisha kuvunja, na tunasepa na kitita cha matilioni ya pesa huko ndani. Je bana, ndio. Basi pale SMX app unakuwa unaipata simulizi mpaka mwisho kabisa, lakini kupitia 0677062012 kama unatumia iPhone to check WhatsApp pale uipate simulizi mpaka mwisho kabisa. Lakini kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix kisha umesubscribe pia unaipata mwanzo mpaka mwisho, au sio bana? Tuendelee na sehemu hapa ya sita. Safari hii tunaanzia hospitali, sio tena kwenye Ngome ya Siri. Tunaendelea kama ifuatavyo. Ungana nami. Hospitali. Asubuhi mwanana kabisa anaonekanika Inspector Nasira akiwa anaingia hospitali kwenda kukutana na dokta ambaye alikuwa anapima maiti ya dokta ambaye alisadikiwa kupata ajali na mwili wake kuteketea tu kwa moto. Alikuwa sio dokta mwingine huyo dokta aliyesadikiwa kufariki kwa kuungua kwa moto, bali alikuwa ni Dr. Furu. Huku raiani wanajua kabisa kwamba dokta huyo alikuwa amekufa, lakini ukweli ni kwamba dokta huyo yupo kwenye ngome ya siri huko ambako anawatumikia kina Jogoo kwenye kazi zao. Huyu ndiye ambaye alikuwa dokta wa kwanza kabisa kutekwa kwa sababu yeye ni daktari bingwa kwenye upasuaji wa mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo wahuni wakaona kwamba wa kuanza naye alikuwa ni dokta. Sasa shida ikaja pale, wakanamchukua vipi? Ni kutengeneza ajali kisha wakabadilisha mwili na kutengenezea ajali ya moto. Hawakuishia hapo, jamaa akaenda moja kwa moja kwa Dokta Mpenda Rushwa, mzee mzima Douglas, ama unaweza kumuita Dr. Dogi. Na huyo dokta ndo yule ambaye alikuwa hataki kabisa kuwasikia wakina Rajabu kwenye swala zima la mama yao, na ndiye huyo huyo ambaye alishindwa kabisa kumwelewa dada Adelina kwenye swala la mtoto wake Aren. Jamaa akatembeza mkwanja kwa Dr. Dogi, kisha yeye akafanya kufanya pale kuthibitisha kwamba ni kweli Dr. Furu alifariki kwenye ajali ya moto baada ya gari yake kulipuka. Alichokifanya, alifoji tu majibu na kuweka DNA za Dr. Furu wakati sio kweli. Na ukweli ni kwamba Dr. Furu alichukuliwa na wazee wazima, wahuni ama wakurungwa wanaojua pesa kuliko Mungu. Sasa Inspector Nasira kwenye pitapita zake tu za kutafuta ushahidi wa upotevu wa Mr. Sungura alijikuta anahitajika kuweza kufufua na makaburi yaliyokuwa yamefukiwa na kusahaulika. Moja kwa moja hadi mapokezi na kusimama pembeni huku akiwa hajafuata masuala mazima ya foreni. Sister, kuna wagonjwa huko ambao wanasubiria hiyo huduma. Alisikika kama mmoja hivi ambaye alikuwa ameweka hogo mkononi mwake. Nasira aligeuka kisha akamtazama mtu huyo mwenye anazungumza tu, kisha akaachana naye na kubaki akitabasamu tu kwa mbali. Samahani dada, unaweza ukafuata taratibu? Mhudumu wa hilo eneo alimuuliza Nasira. Na shida binafsi, unaweza ukanisikiliza? Nasira aliongea huku akiwa anasogea dirishani. Nimesema kwamba fuata taratibu, hapa sio bar ama guest ambako unataka tu kwenda tu unavyotaka wewe. Alisikika yule muuguzi wa zamu pale dirishani akiwa anafoka. Naomba unisikilize kwanza. Nimesema nenda kapange foleni. We dada, na we si uje tu kae huku? Yule jamaa mwenye mkono mbovu alisikia akizungumza huku akiwa amechukia usoni mwake. Nasira hata kutaka shida ikambidi tu arudi kwenda kukaa pembeni ya yule kaka mwenye mkono mbovu. Namna hiyo, haki sawa hapa. Sio kisa wewe mzuri na una gari chako chuji cha 1990 kweusi huko unataka kujifanya tena staff hapa. Yule kaka alizidi tu kubwabwaja tu maneno yake mengi huku akiwa anampiga vijembe Nasira.
Nasira akatulia tu kwa akiwa kama vile anachelewa tu kufanya kazi yake aliyokuwa imempeleka mahali hapo. Kila alipokuwa anaitazama foleni aliona kabisa ni ndefu sana, na ukizingatia kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa ni wa mwisho kabisa. Akiwa amekaa hana hili wala lile, mara akaonekanika Adelina akiwa anakuja mbio mbio kwenye dirisha na kutaka kuchukua baadhi ya vifaa kwa ajili ya upasuaji wa mwanae wanaendelea tu kwenye chumba cha upasuaji. Alifika mpaka pale dirishani na wakati huo Nasira alikuwa amejinamia tu akichezea simu yake, lakini ghafla akasikia Adelina akimuita, Inspector Nasira. Kwanza watu wote waliposikia tu hilo jina waligeuka kutazama ni nani aliyeitwa. Wengi wao walikuwa wanalijua tu hilo jina ama kulisikia, lakini mtu mwenyewe walikuwa hawamjui kabisa. Walishangaa walipomuona Nasira ndiye ambaye alikuwa amenyanyua kichwa chake na kumtazama Adelina aliyekuwa amesimama akitazama tu kwa mshangao na vifaa vyake mkononi. Hadi yule muuguzi wa zamu naye ambaye alikuwa kule dirishani alibaki ameduaa tu baada ya kujua kwamba huyo ndo Inspector Nasira mwenyewe ambaye mwanzoni alimjibu vibaya na kumkazia kabisa. Sio huyo tu, hata yule kaka ambaye alikuwa anasema mbovu tu pale akajikuta akinywa na kujifanya kama anacheza na mtoto tu wa mama mmoja hivi ambaye alikuwa amepanga foleni ya kwenda kupima uzito mwanae kliniki. Chunga mdomo wako kaka. Nasira aliongea kwa kana nyuka na kumpiga kichwa yule jamaa. Sawa dada, huku akiwa anapiga njia ya msalaba hivi. Vipi, mbona upo hapa? Adelina aliuliza. Nahitaji kuonana na Dr. Dogi. Yupo kwenye chumba cha upasuaji, anataka kumfanyia upasuaji mwanangu. Umefanikiwa kupata pesa? Hapana, sema tu tunamfanyia tu upasuaji mdogo ili kuweza kupunguza madhara wakati tunasubiria upasuaji mkubwa. Haya sawa. Huku akiwa anamsaidia baadhi ya vifaa. Dada, naweza kukusikiliza? Yule muuguzi alijisemesha tu mwenyewe. Hapana, usijali. Inspector Nasir alijibu akiwa anaondoka na Adelina. Nye, mlikuwa mnachezea shilingi chooni nye. Dada mmoja alisikia akiwa anaongea tu kwa akiwa anamtazama Nasir alivyokuwa anaondoka. Na amewastahi sana. Yaani sifa yake huyo angewakusanya wote, sijui mngeenda kuponea jela huko. Usimdharau usiyemjua aise. Jamaa mwingine naye akaongeza la kwake. Basi huko nyuma ikawa ni mwendo wa kuzungumza tu, na yote hiyo ilikuwa ni kumjadili Inspector Nasira ambaye alikuwa anaishia zake tu na mwanadada Adelina. Walitembea kwa muda hadi walipokuwa wamefika kwenye chumba cha upasuaji, na Adelina alimkabidhi muuguzi vifaa na kwenda kukaa kwenye benchi akiwa na Inspector Nasira wakimsubiria Dr. Dog amalize upasuaji wa mtoto Aren. Vipi mambo yanaendeleaje? Adelina aliuliza. Sio mbaya. Uwezekano wa kujua kwamba mume wangu alipo upo? Naweza nikasema hivyo. Sijui yuko wapi jamani. Mungu nakuomba tu kuendelea kumlinda baba watoto wangu apate kurudi tu salama nyumbani. Adelina alijiongelea huku akiwa amesimama chini. Usijali sana, najua kabisa kwamba bado yupo salama tunatarudi. Naomba tu usiwe na shaka, maana jeshi la polisi linafanya kazi usiku na mchana kuweza kufanikisha hilo swala. Nitashukuru sana. Wakiwa na mazungumzo yao, alionekanika Mudi akiwa na mdogo wake Bwana Rajabu akienda kwenye dirisha kuchukua baadhi ya dawa. Mtu na mdogo wake walikuwa wameongozana na mwanadada Viki aliyekuwa amefika hospitalini hapo baada tu ya kuitwa na Rajabu. Una maana kwamba pesa zote za jana umezipeleka wapi kiasi cha kushindwa kabisa hata kuwabembeleza tu madaktari kwamba msaidie? Viki aliuliza akiwa amesimama na Rajabu pembeni na Mudi akiwa anachukua dawa. Hata sijui ni kujibu nini. Jibu chochote kile unachokiweza. Nilimsaidia mtu mwingine. What? Ndio. Sijakuelewa vizuri. Ni kwamba eti ulimsaidia mtu mwingine nani? Kuna dada mmoja hivi anauguza mtoto wake na mume wake mpaka sasa hivi hajulikani wapi alipo. Kwa hiyo Viki alishindwa hata kuongea, ikabidi tu atulie tu huku mdomo wake ukiwa wazi kabisa na macho yakiwa hapo kwa Rajabu ambaye alikuwa anatazama chini kwa nyuso ya huzuni sana. Na haya ni hadithi ndefu mpenzi. Unataka kujitetea nini Rajabu? Eh? Yaani eti unamwacha mama yako aliyekuzaa kabisa na kwenda kumsaidia mtu usiyemjua kweli? Viki hainiingia akilini kabisa. Akiwa anakwenda kukaa chini kwenye benchi. Anahitaji akili ya zaidi kunielewa kwa nini nilikuwa nimefanya vile. Huna akili yoyote wewe. Au huyo msichana ni mpenzi wako? Hapana, sio hivyo. Hapana, bado sijakuelewa ujue. Yaani alisita kuongea baada ya Mudi kuja na dawa sambamba na baadhi ya sindano kwa ajili ya mama yao. Kila kitu tayari. Mudi aliongea akiwa amesimama pembeni ya Rajabu. Hakuna aliyemjibu, kila mmoja alibaki kumtazama yeye tu na kumfanya Mudi mwenyewe kubaki ameduaa tu na kuwatazama wenzake usoni. Mudi alipata kugundua kwamba kuna kitu hakiko sawa hapo, maana sio Rajabu wala Viki, kila mmoja alikuwa akimtazama mwenzake kwa wasiwasi, ila Viki alikuwa akimtazama Rajabu kwa hasira. Kuna nini kinaendelea hapa?
Mudi alihoji. Twende kwa mama. Vicky aliongea huku akiwa ananyanyuka na kuchukua baadhi ya dawa kwa Mudi na kuondoka zao, wakimwacha Rajabu ametulia tu akijishika kichwa. Hakuwa na jinsi zaidi ya kutazama tu kwanza, maana alijua kabisa kwamba ameshalikoroga kwa mpenzi wake. Wakati amesimama tu amejishika kichwa, ndipo Adelina alipogeuka na kutazama nyuma, kisha akamwona Rajabu kwenye hali hiyo. Rajabu, Adelina aliita. Rajabu hakuitika, cha zaidi ni kwamba aligeuka tu na kumtazama Adelina ambaye alikuwa anamtizama sambamba na Nasira. Nani yule? Nasira aliuliza. Ni kama kaka yangu na ndiye ambaye alisaidia matibabu ya Aren. Ana ukaribu na mmeo? Hapana. Ni rafiki tu ambaye tumekutana naye hapa hapa hospitali. Nasira alitulia akiwa anatafakari maneno ya Adelina huku macho yake yakiwa hapo kwa Rajabu ambaye alikuwa amesimama tu akiwatizama wao. Kwa nini samsaidie bila ukaribu wote ule? Itakuwa kuna kitu ambacho kinaendelea hapa kati yake yeye na upotevu wa Mr. Sungura. Nasira alibaki akijisemea tu moyoni huku macho yake yakiwa hapo kwa Rajabu. Taratibu Rajabu kaanza kupiga hatua kwenda walipokuwa wamekaa kina Adelina ili apate kusikia kinachoendelea. Hivi mdogo wako amerogwa eti? Vicky alimuuliza Mudi huku akiwa wanaendelea kutembea tu kwenda wodini. Hata sielewi. Lakini amefanya kile ambacho moyo wake unajisikia amani. Sio kwa huu ujinga ambao ameufanya Mudi, eh? Maji yakishamwagika yazoleki na hatuwezi kabisa kubadili nyekundu kwa njano. Sio bure. Kuna kitu nyuma hili jambo aise. Una maana gani? Mudi aliuliza huku akiwa anasimama na macho yakiwa kwa Vicky. Ni mwanamke gani aliyemsaidia? Ni rafiki tu wa familia. Una uhakika? Ndio, kwani nini uhoji kiasi hicho? Kweli naingia akilini? Rafiki tu wa familia na mama mzazi. Hebu twende kwanza tumalize hili swala la mama kwanza. Huku Mudi akianza kutembea tena. Vicky alimtizama Mudi kwa muda kisha akatikisa kichwa kuonekanika kwamba kama amesikitishwa sana, na baadaye alianza kutembea na kumfuata nyuma. Kama kuna kitu unanificha nitajua tu. Vicky aliongea akiwa anatembea tu kwenda wodini. Wakati huko wakina Mudi wakiwa wapo kwenye wodi ya watu mahututi, huku nako Rajabu akaonekanika kuwafikia wakina Adelina, lakini usoni akaonekanika kabisa hayuko sawa. Habari yako? Nasira akasalimia. Nzuri tu, Rajabu alijibu. Rajabu, huyu hapa ni Inspector Nasira ndiye ambaye anafuatilia kesi ya mume wangu. Oh, nimefurahi kufahamu. Huku akiwa anampatia mkono. Inspector, huyu hapa ni Rajabu, rafiki na ndugu kama kaka yangu tu hivi, na ndiye ambaye aliyemsaidia gharama za upasuaji wa Aren. Safi sana, na pia nimefurahi kumfahamu. Na yeye anamuuguza mama yake mzazi, anasumbuliwa na uvimbe kwenye ubongo. Yupo kwenye chumba cha watu mahututi. Da, aisee, poleni sana. Ah, tushapoa. Rajabu aliitikia huku akiwa usoni hana amani, mwenye wasiwasi mwingi sana. Vipi maendeleo? Rajabu aliuliza. Bado anaendelea tu na zoezi, ila nadhani baada ya muda mchache tu kila kitu kitakuwa sawa. Basi sawa. Ngoja na mimi basi nikatazama ile mamangu akiwa anataka kuondoka, lakini Adelina akamuita na kumsogelea, maana aligundua kweli hayupo sawa kwa kumtazama. Uko sawa kweli? Ya, hata usijali. Hali yake inaendeleaje? Bado, na ndio wametuagiza tu dawa hapa na sindano za usingizi za kutosha. Tunasema kwamba hawana njia nyingine tu zaidi ya kumsaidia zaidi ya sindano tu za usingizi, na watafanya hivyo kwa masaa 72. Zaidi ya hapo itakuwa ni kumwachia Mungu tu. Rajabu aliongea kwa huzuni huku machozi yakiwa yanamlengalenga. Alichokuwa analia Rajabu ni kujilaumu moyoni mwake kwa kuwa ule uamuzi aliokuwa ameufanya kwa mtoto wa Adelina, hali ya kuwa mama yake pia anaendelea kuteseka kitandani. Pole sana na nakushukuru sana. Wewe ni mwanadamu wa kipekee duniani. Hakika hakuna kama wewe, shujaa wa kweli wa maisha ya mtoto wangu. Adelina alizungumza akiwa anamkumbatia Rajabu huku na yeye machozi yakiwa yanamtoka. Nasira alibaki kuwatazama tu kichwani mwake akiwa anaendelea tu kutafakari ule ukaribu wa Rajabu na Adelina. Kiukweli Nasira alikuwa anazidi tu kupata mashaka juu ya huo ukaribu, maana alihisi Rajabu ana mahusiano ya kimapenzi na mwanadada huyo. Wakati wameendelea tu kukumbatiana, mara huko nako Vicky akawa anarudi kumtazama mpenzi wake, ila ghafla alisimama na kujikuta amepatwa na mshtuko wa moyo wake baada ya kumwona Adelina yuko mwilini mwa Rajabu. Vicky ilimuuma sana na kujikuta akikaa tu kwenye benchi huku akiwa anatokwa na machozi. Hakika hapo ndipo mtu unapokuja kuamini ya kwamba mapenzi huwaga yanauma lakini hayanaga meno. Usijali, niko sawa, kwa uwezo wa Mungu wote watakuwa sawa tu. Rajabu aliongea huku akiwa anatoka mwilini mwa Adelina huku akifuta machozi usoni mwake. Asante sana. Adelina aliongea kwa hisia huku na yeye akifuta machozi.
Rajabu akaachana na Adelina kisha akawa anaondoka zake tu kwenda kwenye wodi ya mama yake. Kuna kingine kinaendelea zaidi ya urafiki? Inspector Nasra akauliza. Una maana gani? Hapana, sina maana yoyote mbaya, ila tu ni kwamba mbona muonekano wake haufanani kabisa na kiwango cha gharama za matibabu alizolipa kwa mtoto wako? Anyway, tuachane kabisa na hayo. Anafanya kazi gani? Sifahamu. Okay, hebu njoo tukae tusubiri upasuaji ukamilike. Huku akiwa anamshika mkono wa Adelina na kwenda kukaa naye kwenye benchi. Rajabu alisikika Viki akiitwa kwa kisimama. Rajabu alishtuka maana hakuwa amemuona Viki pale alipokuwa amekaa. Kuna matatizo gani? I'm okay, sina shida yote ile. Naomba nieleze ukweli, maana nimeona kila kitu hapa. Unazungumzia nini Viki? Usinichanganye akili Rajabu. Viki alishindwa kabisa kujizuia na kujikuta akiwa anapayuka kwa sauti kubwa na hasira. Kwanza watu wote waligeuka na kuwatazama na kuwakuta akiwa amesimama huku akiwa anatazamana na kila mmoja alikuwa na hema. Viki alikuwa ana hema juu juu na muda wote kifua chake kilikuwa kimejaa upepo wa hasira. Adelina na yeye aliweza kuona hilo tukio na kumfanya abaki kushangaa, maana hakuwa anamjua Viki na hakuwahi kabisa kumuona, na hiyo siku ndo ilikuwa siku ya kwanza kabisa kukutana naye. Ni nani yule? Nasra alimuuliza Adelina. Simfahamu. Nasra baada ya jibu la Adelina ilimbidi tu amtizame usoni kwa umakini sana. Please Vic, tambua kwamba hapa tuko wapi? Sitaki kujua hilo. Tuliza basi munkari basi mpenzi wangu Huku akiwa anataka kumshika. Nimesema niache. Jamani, kuna wagonjwa wanahitaji utulivu, kwa hiyo mpunguzeni kelele. Alisikika mlinzi mmoja akiwa anazungumza huku akiwa anawasogelea kina Rajabu. Tulia mpenzi, usiwe hivyo. Akiwa anamkumbatia Viki ambaye alikuwa analia na kulalia kifua cha Rajabu. Rajabu, kwani unanifanyia mimi hivi lakini eh? Viki safari alikuwa anaongea sauti ya chini na kilio kile cha taratibu kabisa, na mkono wake mmoja akiwa anampiga piga kifuani Rajabu. Nitakueleza kila kitu baby. Umenifanya mimi nyumbani ionekanike kwamba sina thamani, niishi tu kama mtumwa. Nikosana na wazazi wangu tu kwa ajili yako, alafu leo unakuja kunifanya hivi kweli? Shh. Rajabu hakuwa na kazi nyingine zaidi ya kumtuliza mtu wake. Watu sasa wakaanza kuendelea na mambo yao tu baada ya kuona kwamba wamekumbatiana, huku hata Viki mwenyewe ameshusha sauti yake na kuzungumza taratibu. Ah, kumbe wanajuana. Yule jamaa mwenye mkono mbovu kama kawaida yake alidakia na kuzungumza. Kutushtua tu mpaka tukazani kwamba eti kuna mtu hapo ameshakufa labda. Mwanamama mmoja hivi alidakia na yeye akiwa anakaa vizuri kwenye benchi. Twende. Rajabu alimtaka Viki waondoke huku akiwa amemkumbatia ubavuni mwake. Sina pesa kwa sasa na yote ni kwa ajili yako tu. Nimepokonywa kadi yangu mia benki, nimepokonywa gari zangu zote kwa ajili yako. Kwa nini alafu leo tunataka kunifanyia hivi kisa tu sina thamani, sina msaada ama? Viki akaendelea kunungunika. Rajabu alikuwa anazidi kuumia tu moyoni kwa yale maneno ya mpenzi wake bana. Kila alichokuwa anakizungumza Viki kilikuwa ni kitu cha kweli kabisa. Wanda Viki alikubali kukosana kabisa na wazazi wake sambamba na familia yake kisa tu kuona Rajabu. Kisa kilikuwa ni kwamba Rajabu alihitajika kujiunga na kambi ama jimu ya baba yake na Viki, lakini kutokana na ubora wa kambi hiyo na watu wengi waliokuwa wanajiunga hapo ni wale wenye vipaji vikubwa sambamba na pesa, wengi waliokuwa wanachukulia ni watoto wa wenye pesa tu, ama unaweza ukasema kwamba ni wale ambao walikuwa wanatoka kwenye familia za kitajiri. Sasa ndugu yangu bwana Rajabu yeye alikuwa anatokea tu mtaani huko, na ndiko Viki alipofanikiwa kuweza kumuona na kuvutiwa na upiganaji wake. Viki akamchukua Rajabu na kumpeleka kwa babake ili apate kujiunga nao, lakini babake akamkataa kabisa na kudai kwamba hana kiwango cha kuwa mpiganaji wa kampuni yake. Viki hakuishia tu hapo, alimbembeleza babake na kumwombea angalau mpambano tu ili mradi kwamba apate kuona kiwango chake. Mzee akakubali na Rajabu akapewa nafasi na kweli akaonesha kiwango cha kumchapa bondia wa hiyo kampuni waliokuwa wanamuamini sana. Lakini bado wakasema hana msingi mzuri wa ngumi. Walidai ya kwamba jamaa anapigana ngumi za mtaani tu, hana misingi mzuri na hawezi kabisa kuwa bondia professional. Bana wakamtosa. Viki hakuchoka, akamwambia tena pambano jingine, na hapo akawa amemtafutia mwalimu mwingine nje ya jimu ya babake ili mradi tu kwamba amfundishe misingi ya ngumi na kutengenezwa kuwa professional. Na mwisho wa siku akaenda kupigana akashinda ndani ya round ya kwanza tu sekunde ya 20, ila bado akasema kwamba anacheza sana rafu na hana stamina za miguu na bado hajawa mzuri kwenye suala la ukwepaji. Viki akaumia sana na kumwambia babake ya kwamba Wasipomsajili Rajabu basi watakosa bingwa wa dunia kutokea kwenye jimu yao. Lakini mzee hakusikia kabisa na kumtaka Rajabu aondolewe mara moja kwenye jimu yake. Waswahili wanakuambia kwamba mtu kama haupendwi haupendwi tu. Unaweza kucheza kwenye tope ila kukwambia kwamba oya unatimua vumbi hapo. Ili mradi tu kwamba wakutengenezee tu kosa na kuadhibu. Sasa hiyo ndio ilikuwa inamtokea kijana Rajabu kwa baba yake Viki. Rajabu aliondolewa kwenye jimu ya kina Viki, na kipindi hiko Viki alikuwa ana cheo kwenye hiyo kampuni kubwa ya kutrade mabondia wakubwa kwenye nchi ya Kigolendi. Ilimbidi sasa Viki kwenda kumtafutia eneo huko mtaani ili aendelee kujifunza mambo mengi ya ngumi, na breki zake akaenda kuangukia kwa mzee Bruce. Mzee huyo aliwahi kuwa mwalimu kwenye jimu yao, ila akaja kufukuzwa tu kwa tuhuma za unywaji pombe sana na kutowafundisha mabondia wao vizuri. Viki aliamini kwenye kipaji cha Rajabu, na kipindi hiko hata hakuwa wapenzi, yani alikuwa anafanya hivyo kwa upendo tu wa huo mchezo na upendo wa kipaji cha Rajabu. Kweli mzee Bruce bwana akakubali, na walianza kwa kutumia vifaa vya kienyeji tu, yani vifaa vya mtaani kama matairi, vyuma vya kutengeneza tu kwa sementi na kadhalika. Mzee ama Mr. Bruce yeye binafsi alikuwa ameshakata tamaa kabisa katika masuala ya ngumi, na akawa ni mlevi wa kupindukia na kupelekea hata familia yake kumkimbia kabisa. Sio watoto wala mkewe waliokuwa wako wanatamani kuwa naye karibu, maana alikuwa anatoa aibu kabisa mtaani. Mkewe anauza nyumba na kuondoka zake nje ya nchi na watoto wake. Na kwa bahati mbaya kwamba mmewe huyo alikuwa ni mzungu, kwa hiyo akarejea nchini kwao na kumwacha mzee wa watu akidhalilika tu mtaani. Baada ya mzee Bruce kukubali kumfundisha Rajabu, ndipo alipotafutiwa chumba na bibie Viki, kisha akamnunulia kila kitu na kumpatia pesa kila baada ya wiki. Na yote hiyo alitaka tu kuhakikisha kwamba Rajabu anakuja kuwa ni bondia mkubwa sana. Wanakuambia mtu akipenda kitu basi huwaga haoni madhaifu na hicho kitu hata mseme nini, na ndicho alichokuwa anakifanya Viki kwa Rajabu. Aliamini Rajabu ana kipaji, kwa hiyo hakutaka kabisa kusikia masuala ya madhaifu yake. Mazoezi na mafunzo yalianza taratibu taratibu, na Viki akawa anafanya hujuma kwenye jimu yao na kupeleka kwenye kambi ya Rajabu ambayo ilikuwa ni ya kawaida sana. Taratibu alianza kuboresha sehemu ya mazoezi ya Rajabu na kufikia sasa kuwa kidogo yenye hadhi, na mdogo mdogo akawa anamtafutia mapambano madogo madogo ili kuweza kumuimarisha uwezo wake. Tangu aanze kupanda ulingoni, Rajabu hakuwahi kabisa kupigwa na hakuwahi kushindwa mpambano kwa pointi. Na hiyo ikawa inamfanya sasa Viki na mzee Bruce wajenge imani kwake. Viki aliamini kwamba atakuja kuleta mapinduzi ya ngumi nchini, na lengo lake kubwa ni kuja kumuonesha babake ya kwamba kila kitu kinawezekana tu, lakini yote kwa yote anafanya kwa siri sana. Mzee Bruce yeye akawa anaanza kuamini ya kwamba anaweza akarudi kwenye masuala ya ngumi kwa jinsi Rajabu alivyokuwa ni wa moto na mwepesi jukwani. Alikuwa hamalizi raundi ya kwanza bila kumkarisha mtu. Yaani sekunde ya kwanza mpaka 20 hapo lazima tu mtu ameshatandikwa na kuanguka chini. Na sio kuanguka tu bali huanguka na kutokuamka tena. Bruce alianza kutoa mambo sandukuni na huku kichwani mwake na yeye akitaka kumuonesha babake Viki kwamba alifanya kosa kubwa sana kuweza kumfukuza kwenye jimu yake. Rajabu alikuwa Rajabu kweli yani, maana alikuwa anajua kukwepa na anajua kutandika ngumi nzito, na alichokuwa anakifanya sasa mzee Bruce ilikuwa ni kwamba kile alichokuwa anataka kukiweka kwa kina Viki kipindi kile na kuonekana kwamba hakifai, akawa anakiweka kwa Rajabu. Alikuwa anamjaza sumu na kumfanya awe na ngumi nzito na za haraka sana. Wakati kule mwanzo alikuwa akiwafundisha kupigana haraka haraka, lakini kila alipokuwa anataka kuwafundisha jinsi ya kuwa na ngumi nzito kwenye haraka, akawa anaambiwa kwamba anawaumiza sana mabondia na kuwafanya wanakuwa na majeraha mara kwa mara. Hiyo nayo ikawa ni sababu mojawapo ya kutimuliwa kwa mzee Bruce. Sasa huku akawa anamkomaza tu Rajabu, awe ni mtundu na awe ana makonde mazito mazito kama uzito wa kilo. Mtoto akaiva na Vic akaingia mfukoni kutoa pesa na kwenda sasa kununua ukumbi wa kufanyia mazoezi. Kipindi hicho alikuwa anapata pesa za kutosha, akaunti na soma na mshahara unaingia kila sehemu.
Aliponunua huo ukumbi akaja kuweka vifaa na gym, sasa ikaanza kupokea mabondia kutoka mtaani na kujiunga nao. Taratibu jimu hiyo ikaanza kupata jina na bondia aliyekuwa anafahamika sana alikuwa ni Rajabu. Alikuwa anatwanga kila bondia ambaye alikuwa anakutana nao tu, na habari zikafika kwa babake Viki na kushtuka baada ya kusikia hizo habari za Rajabu. Mzee akaona ujinga huo, akaenda sasa kumtembelea na hakuamini kabisa macho yake alipokuta ya kwamba mwanae wa kumzaa ndiye msimamizi mkuu na ndiye mdhamini wa hilo jimu. Alichoka na kuumia mno moyoni mwake. Alimuita mwanae ni msaliti, lakini haikusaidia. Bwana Rajabu alikuwa anazidi tu kupanda chati na viwango kwenye nchi ya Kigoland. Mzee akasema kwamba haiwezekani. Akawa anataka kuandaa pambano ili Rajabu atandikwe tu na ashushwe rank, yani ashushwe kiwango chake kwenye ngumi na ikiwezekana kumpoteza kabisa. Kwa hiyo mzee akawa anaandaa kila njama ili mradi kwamba amshushe Rajabu, lakini kijana alikuwa ameiva. Alipigana mapambano mengi akiwa anajiandaa na pambano kubwa la bondia kutoka kwenye jimu ya babake na Viki, na kipindiko Viki akawa ashatoka rasmi kwenye kampuni yao na kusimama kwenye kampuni yake mwenyewe. Vita ilikuwa ni kali ya baba na mtoto wake, huku vita nyingine ikawa ni kwa walimu, yani Mr. Bruce na yule mwalimu wa jimu babake na Viki. Kweli mpambano ukafanyika na Rajabu akashinda huo mpambano ndani ya raundi ya kwanza sekunde ya 10 tu. Achana na hiyo rekodi mpya ambayo alikuwa ameweka kumtandika mtu knock out kwa sekunde 10, ila kikubwa kilikuwa ni kumchapa bondia nambari 1 kwa viwango kwenye nchi hiyo. Kila kona Rajabu akawa ni gumzo mpaka vyombo vya habari vikawa vinamtaja kwamba yeye na kujikuta akipanda viwango vya ngumi nchini. Sasa wakiwa wanamtafutia mpambano ya nje ya nchi wapate kumtangaza, hapo ndipo babake na Viki alipoanza visa. Akamfungia mwanae akaunti zake za benki, akampokonya magari, akamwekea vikwazo kibao, na mwisho wa siku jimu ya Viki na Bruce ikawa inashuka viwango, na hata eneo walilokuwa wanamiliki kipande kikanunuliwa na huyo mzee, kisha akajenga ukumbi mkubwa kwa ajili ya mapambano ya kila wiki. Kwa hiyo Viki akawa ameachiwa jimu yake, ila eneo lingine lilikuwa likimilikiwa na babake, na yeyote Viki alifanya hivyo kwa sababu hakuwa na pesa kwa kipindi hiko baada ya babake kumfungia njia zote za pesa. Matatizo yakawa yanawaandama na mabondia wao, wakawa sasa wanapambana kwenye huo ukumbi ili wapate pesa, maana hata kibali walipokonywa kabisa kwa kisingizio ya kwamba hawakuwa na vigezo vya kumiliki mabondia wa kulipwa. Rajabu ndipo alipojikuta yupo kwenye matatizo ya kumuuguza mama yake, na hata mazoezi akawa haendi, akawa taratibu anapotea tu kwenye lamani ya ngumi, na watu wakawa wanamuita nyota iliyofifia. Hivyo ndivyo ilivyokuwa mpaka kufikia hapo walipo sasa hivi Viki na Rajabu, na ndio maana Viki akawa analia sana kwa uchungu baada ya kuona kama mpenzi wake huyo anataka kumsaliti kwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Viki ana haki ya kulia na kuumia juu ya Rajabu kwa sababu walikuwa wametoka mbali na alikuwa amemtoa mbali kweli, yani from zero to half hero. Pumzika hapa kwanza, ngoja nikakuletea juisi. Alizungumza Rajabu huku akiwa anakwenda kumchukulia juisi ili apate kupoza kwa kidogo. Hapo ndani mama yao akawa anaendelea tu kupatiwa matibabu ya kumtuliza, lakini walishaambiwa ya kwamba itamsaidia kwa siku 3, yani masaa 72 tu. Kwa hiyo hapo wakina Rajabu walikuwa wanatakiwa kupata pesa ndani ya hizo siku 3 ama kabla ya hizo siku ili mama yao apate kupona. Huku Rajabu akiwa anaelekea kwenye duka la vinywaji, na huko nako Mudi akawa anatoka wodini akiwa amechoka sana na kumfanya hata Viki amtazame kwa mshangao. Vipi, mbona unalishem? Mudi akauliza. Hamna, niko sawa tu, huku akiwa anafuta machozi. Umempata? Ya, yuko wapi? Ameenda kuchukua juisi. Akiwa anaonesha kidole kule alikokuwa ameelekea Rajabu. Vipi, wanasemaje? Wanasema kwamba atakuwa sawa baada ya masaa 12. Kwa hiyo wanasema kwa sasa hivi hatakiwi bugudha yote ile. Walitulia, na baada ya muda Rajabu akarejea akiwa na juisi 3 na kuwapa wenzake, kisha na yeye akakaa chini, lakini alionekana kabisa kwamba hayuko sawa. Vipi, ulienda kumcheki yule sister? Mudi aliuliza. Ya, Rajabu alijibu akiwa ana wasiwasi na macho akiwa kwa Viki. Anasemaje? Kawaida tu, Rajabu alijibu akiwa anamkonyeza kaka yake kwamba achane kabisa na hizo habari. Mungu atamsaidia na mtoto wake atakuwa sawa tu.
Amina. Rajabu aliitikia huku akiendelea tu kumtazama kaka yake. Unajua yule dada ni mtu makini sana. Rajabu alichukia na kujikuta akiweka juisi yake pembeni na kujishika kichwa kuashiria kwamba amechoka mwenyewe yani. Vipi, mbona umjibu kaka yako? Viki alidakia. Ah, hamna kawaida mbona? Basi wakaendelea tu kuzungumza huku Rajabu akionekanika kabisa kuwa na mashaka na Viki aliyekuwa muda wote kama mtu mwenye mawazo kichwani. Tuache wana ndugu wao na mpenzi wake bwana. Tumcheki mambo ya Inspector Nasira na Dr. Dogi. Tunamkumbuka Dr. Dogi ndo ambaye kamuuza mwenzake kuenda kule kwenye ngome ya siri. Na Inspector Nasira akaamua kula naye sahani moja. Sijui kama kitu gani kitokea hapa. Ila ngoja kabla tujafunga sehemu hapa ya ngapi, ya sita nikujuze kidogo juu ya Inspector Nasira pamoja na Dr. Dogi. Iko hivi. Huku kwa upande wa Adelina na Inspector Nasira walikuwa bado wamekaa tu pale nje wakimsubiri Dr. Dogi atoke kwenye chumba cha upasuaji. Na kweli muda ulipofika naye akatoka huku akiwa anatokwa na jasho, huku akiwa akivua gloves zake za mpira na kuzitupia kwenye dustbin. Dokta, anaendeleaje? Adelina aliuliza akiwa anamfuata dokta. Kila kitu kimekwenda sawa, ila itakubidi umsubirie baada ya masaa 12 ndipo atakapopata fahamu. Dr. Dogi alijibu na kutaka kuondoka, lakini Nasira akamzuia. Sorry doctor. Vipi, una shida binafsi? Daktari aliuliza. Ya. Nifuate ofisini. Huko akiwa anatangulia. Nikukute hapo eh. Nasira aliongea akiwa anamfuata Dr. Dogi moja kwa moja hadi ofisini kwake, kisha dokta akaanza kunawa mikono yake huku akiwa anaonekanika ana haraka sana. Una shida gani? Kuna ripoti ambayo nilikuwa naifuatilia sasa, nilikuwa nahitaji uthibitisho wako. Ripoti gani? Akiwa anakaa kwenye kiti chake huku akiwa anafuta mikono yake kwa tishu. Nasira hata kutaka kuleta maongezi mengi, alichokifanya ni kutoa tu baadhi ya nakala za ripoti ya kifo cha Dr. Furu na kumpatia Dr. Dog. Alipozipokea zile ripoti, kwanza akamtazama Nasira usoni kisha akaanza kupitia taratibu. Wewe ni nani? Dr. aliuliza. Inspector wa jeshi la polisi. Kitambulisho? Nasira akatoa kitambulisho chake na kumuonesha Dr. Dog ambaye alikuwa ametulia tu na kukaa kwa kujiamini sana. Niambie, ulihitaji uthibitisho gani kutoka kwangu? Huku akiwa anamrudishia ile ripoti Nasira na kukaa vizuri kabisa kwenye kiti na muda wote macho yalikuwa usoni kwa Nasira. Nasira akapokea ile ripoti na kuiweka kwenye mkoba wake huku akiwa anamtazama usoni dokta ambaye alikuwa anajiamini sana tena kupitiliza. Nahitaji kujua kiundani zaidi kuhusiana na hii ripoti. Kujua nini na wakati ukweli wote umeandikwa humo? Kuna mambo mawili hapa ambayo yananichanganya kidogo. Yapi hayo? Huku akitikisa miguu yake tu kwa kujiamini na macho yakiwa bado yapo usoni kwa Nasira. Nahitaji kujua hii ripoti ya postmortem ni wewe ndiye ambaye uliyeijaza ama kuna mwingine? Ni mimi. Da, ulikuwa ndo unaanza kazi yako ama ilikuwaje? Mbona maswali ya hovyo sana wewe? Ina maana kwamba hauamini ujuzi wangu ama? Hapo hakuna mashaka kwenye uwezo wako kabisa wa kazi. Ila tu ni kwamba naweza nikawa na mashaka kwenye utekelezaji wako sasa. Una maana gani? Kuna ripoti nyingine hapa ya kifo cha Dr. Furu, akiwa anampatia tena. Dokta alipokea kisha akaanza kuipitia na kugundua kwamba kulikuwa na kitu kiko tofauti na ile ripoti aliyokuwa ameianza yeye. Umegundua nini hapo? Nasira akamuuliza. Nani mkweli kati ya wawili ambao wamefanya uchunguzi mmoja? Dr. Dogi akauliza akiwa anarudisha ile ripoti kwa Nasira. Dr. Dogi alikuwa hana wasiwasi kabisa kwa sababu alikuwa anajiamini 100% na kilichokuwa kinamfanya ajiamini ni wale watu ambao walikuwa nyuma yake. Nani mkweli? Nasira akauliza. Sio kazi yangu hiyo. Ni kazi yenu sasa kama jeshi la polisi kuweza kujua ukweli ni upi, ila mimi nilipima na kujaza kile ambacho nilichokiona. Okay, sawa, shukrani. Huku mwanamke akiinuka na kumpatia mkono Dr. Dog. Dr. Dogi aliutazama kwanza mkono wa Nasira kisha akanyanyuka na yeye na kumpa wa kwake huku akiwa anatabasamu kupitiliza. Waliagana na kila mmoja akafanya mambo yake tu. Nasira alitoka ofisini kwa dokta na dokta alibaki akishusha pumzi na kukaa kwenye kiti chake cha kuzunguka huku akiwa anamtazama Nasira ambaye alikuwa na hisia zake nje. Baada ya Nasira kutoka haraka sana, dokta akachukua simu yake na kumpigia mtu aliyekuwa anamfahamu yeye.
Bana anataka mwambie nini huyo mtu? Mambo yalishaanza kuharibika hapa. Lakini kumbuka mamake na Rajabu wamepewa masaa 72 kwamba baada ya hapo kitakachobaki ni kumwachia Mungu tu, au kama sivyo basi ndani ya siku 3 pesa ipatikane na matibabu yafanyike. Rajabu ni mpiganaji. Kule kwenye ngome ya siri bwana kuna pesa nyingi sana. Alafu ukitaka kuzipata pigana ushinde mapambano matatu. Je, tukisema kwamba tukazifuate kule na Rajabu kwamba ndani ya siku 3 tutaweza kuzipata? Aisema mambo bado ni mengi, muda unakuwa ni mchache, unakuwa ni mwisho wa sehemu hii hapa ya 6. Usikose kuungana nami hapo mtaa wa pili katika sehemu ya 7, lakini safari yetu ni moja tu, kwenda katika ngome ya siri kule tukachukua zile pesa na tujaribu kabisa ngome. Maana mambo ya kule sio mazuri. Tukutane katika sehemu ya 7 kujua nini kiliendelea.